Bwana Yesu asifiwe. Tuna furaha sana kuwaona mmekuja tena kuweza kula na kunywa miguuni pake. Roho Mtakatifu yupo kazini na anafanya kazi moja tu, kutuandaa kwa ajili ya marejeo ya Kristo mara ya pili. Jamani, haleluya. Roho Mtakatifu yuko wapi? Na anafanya kazi moja kubwa, kutuandaa kwa ajili ya marejeo ya Kristo mara ya pili. Siku moja baada ya majukumu na pilikapilika za hapa na pale, wanafunzi wa Yesu wakasikia mguso ndani yao. Na mguso waliosikia wanafunzi walitamani sana Bwana wao awaeleze habari ya kuja kwake. Ndipo sasa wakiwa wameketi, Yesu ameketi pale katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wanaamua kwenda kwa Yesu. Na walipokuwa wanaenda kwa Yesu, hawakuwa na ajenda nyingine tofauti na ajenda ya kumuuliza, tuambie kwamba haya mambo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili za kuja kwako na mwisho wa dunia. Hayo yote tutayafundisha hasa katika wakati wa mafundisho makuu. Lakini Yesu akaeleza mtiririko wa matukio mengi sana. Lakini kinachonivutia, Yesu anawaambia, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyoidhani Mwana wa Adamu anakuja. Ndio maana sasa masomo haya ya mahubiri makuu ambayo tutayafanya kila siku hapa yana kichwa kinachosema jiwekeni tayari, maana anakuja. Tunaishi katika ulimwengu ambao kiuhalisia wamebaki wachache sana walio na matumaini juu ya ujio wa Kristo mara ya pili. Wengi, walio wengi, hata wale walioonekana wana nuru, hata wale walioonekana wana matumaini, hata wale walioonekana wana uhakika wa kumlaki Kristo, bahati mbaya ni kwamba kila siku wanapoteza matumaini juu ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Na ndio maana baada ya kukaa vikao vingi tukasema safari hii kwenye makambi tukumbushane juu ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Pastor anashughulika sana na hili fundisho. Mimi kwenye mahubiri yangu ambayo ninaanza leo nitashughulika na watu ambao hawatakanyaga malango ya mbinguni kwa sifa zao. Kwa hiyo utaona kwamba wewe kwenye makambi utakuja kwenye vipimo, maana mimi nitaviweka hapa. Kila ambaye atakanyaga malango ya mbingu nitayataja hapa. Na sasa wewe una kazi moja tu, kujiweka na kujipima kwamba kwa hii tabia niliyo nayo, kwa huu mwenendo nilio nao, na Yesu anakuja, nitamuona mimi hiyo. Kwa hiyo kwa habari ya fundisho hili la mafundisho makuu, pastor atafanya, atafundisha dalili, atafundisha kuja kwa mara ya pili, lakini kiuhalisia mimi mahubiri ya mchana nitashughulika na wale ambao hawatakanyaga mlango ya mbinguni. Lakini habari njema ni hii, nikiwaona mlivyokaa hivi, Mmekaa mkao wa kwenda mbinguni. Haleluya. Kwa nikiangalia hivi sioni kama ambaye hivi kuna mtu ambaye ana mpango wa kwenda kweli. Nikiangalia kwa kweli mna mpango wa kwenda. Kwa juma hili tutafanya kazi moja tu ya kupuruni vile ambavyo vitatubana tusiingie, maana kwa kweli mmedhamiria kwenda. Haleluya. Mimi wakati nawaambia, mimi ni wa kwanza kwa kudhamiria kwenda mbinguni, na kama haujadhamiria, tutakutia moyo, dhamiria kwenda mbinguni. Haleluya. Sikiliza vizuri. Katika mtiririko Yesu anazungumza kujibu swali hili. Alianza na swali la kwanza kabisa kulijibu vizuri wamwelewe. Alianza na Mathayo sura ya 24 na akaendelea, akaendeleza, akaendeleza, akaenda akafika sura ya 25. Na katika mwanzo huu na katika utangulizi huu, hebu mawazo yetu wote yavutwe yaende katika kitabu cha Mathayo sura ya 25, tutafakari mambo machache kabisa yanayotukumbusha habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Na ninaelewa kiuhalisia kwamba hili fungu hili wengi sana tunalifahamu vizuri kabisa, Mathayo sura ya 25 fungu la kwanza mpaka fungu la 12. Hapa panaelezwa habari ya ujio wa Kristo, na naeleza kwamba kulikuwa kuna wanawali kumi, na hawa wanawali kumi hawa waliamua, walidhamiria, wala hawakuwa na wasiwasi, hawakuwa na mashaka, hawakuwa na changamoto, walidhamiria kumuona bwana harusi. Sasa ninaomba ule vizuri. Anaposema Yesu kwenye kisa anaanza, anasema kwamba ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali kumi. Wanawali kumi waliotua taa zao ili waende kumlaki bwana harusi. Sasa nitaomba sisi vizuri kisa hiki kwamba tunakifahamu, lakini kuna mambo ya maana sana nataka Mungu atusaidie. Namba moja, hawa wanawali wote waliitwa Wakristo. Wote waliitwa Wakristo, kwa maana ya kwamba kiuhalisia waliitwa Wakristo, hawakuonekana kana kwamba wana kasoro. Wote waliitwa Wakristo. Namba mbili, wote walikuwa na jina. Walikuwa wana jina gani? Waliitwa wanawali. Ndio maana kile kisa kinapoanza anasema ufalme wa Mungu unafanana na wanawali kumi. Hawa wanawali kumi wote wana jina, wote wameitwa wanawali, wote wamedhamiria. Namba tatu, hawa wanawali wote kumi walikuwa na taa zao, ambao Zaburi ameandika kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. Wote walikuwa wana maarifa ya ukweli wa neno la Mungu, wote kumi. Alafu anasema wote walijidai kuwa watumishi wa Mungu. Na twende mbele kidogo hapo. Alafu wote walimngoja bwana harusi, wote wana jina, wamedhamiria, wametia nia, wana taa zao, alafu wote wamedhamiria wanataka kwenda kumwona bwana harusi. Na ndio maana nataka nikutie moyo mchana wa leo, kwa sasa hivi wote tulivyokaa tumekaa mkao wa kwenda mbinguni, lakini juma hili nitakupitisha kwenye ufyagio wa kujikagua, ninastahili kuingia? Lakini sasa wote hao sasa, lakini watano wao hawakuwa na mafuta ya kutosha katika taa zao. Na sasa ngoja tuende mbele kidogo, utaona sasa hawa wakiwa wamekaa mazingira hayo, walikaa wanangoja, wanangoja, na walielewa kwamba bwana harusi anaweza akachelewa, ndio maana walitoa taa zao. Kwa hiyo walielewa, walikuwa wana kumbukumbu, walikuwa wanauelewa kwamba inawezekana, kuna uwezekano mkubwa bwana harusi akachelewa.
Sikiliza, wote wakaenda kulala. Sasa changamoto za usiku wa manane, maana hao wameondoka, wanataka kwenda kumwona na kupokea bwana harusi. Na hapa changamoto za usiku wa manane. Moja, hisia za kuchelewa kwa bwana harusi. Maana wameenda wamechukua taa zao bwana harusi, na wakawa na hisia, wakawa na uelewa, wakawa na akili, wakawa na ufahamu kwamba inawezekana bwana harusi akachelewa. Kwa hiyo wanahisia kwamba bwana harusi anaweza akachelewa. Sikiliza sasa, bwana harusi alipochelewa, wote wakalala usingizi. Na wanapolala usingizi, wenye taa, wenye mafuta usingizi, ambao hawana mafuta usingizi. Na bahati mbaya hapakuonekana. Pasta alikuwa anasema na akasema kwa sauti ya chini, mimi nikasema kwa sauti ya juu kabisa, Yesu anapochelewa kuja, wanaume wengi, wanawake wengi, hata Waadventista wa Sabato sio wasomaji wa maandiko. Tulieni mbele kidogo, utaona wengi leo ukija kwenye taarifa leo mpaka unasikia matumbo yanatetemeka, wote wamelala usingizi. Ukisema walisoma lesoni za kwa mpango, hakuna. Siku hizi mpaka wakaboresha watu wa Sabato waliosoma ovyo ovyo, yani waliosoma bila mpango, ovyo ovyo, ndipo utamwona mama na kilema chake na gauni lake zuri refu ananyosha mkono kwamba amesoma ovyo ovyo bila mpango, hana mpango na mambo yake ya wokovu, na anamngoja Yesu aje. Hapo ndipo utamwona baba mwenye tai zuri, suti, ananyosha waliosoma bila ovyo ovyo bila mpango, naye ananyosha kabisa kwamba mimi sina mpango na mambo ya wokovu, na anamsubiri Yesu aje mara ya pili. Nitawaambia juma hili wote chapo usingizi. Hata wakawa na hofu ya kuishiwa na mafuta. Hizo ni changamoto ambazo ziliwakabili, lakini hatimaye kwamba wanaona, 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 lakini hawachukui hatua. Ndio maana hata leo kanisani wewe mwenyewe unajua mambo yako ya kiroho yalivyo, jinsi ambavyo wewe sio msomaji, jinsi ambavyo wewe hata kesha la asubuhi ulielewi, hata habari lesoni hauna habari, lakini bahati mbaya sana unaelewa, lakini umeamua kujikausha kabisa kabisa kana kwamba sio wewe. Sikia sasa, anasema hivi hapa sema kwamba hatuwezi kuwa tayari kukutana na Bwana tukiamka wakati kilio kimesikika kwamba haya tokeni, anakuja. Na nasema kwamba hapo ndipo wengi wanaweza eti ndipo waamke wakusanye taa zao, halafu waziwashe wazijaze mafuta. Haitawezekana. Ngoja nikwambie, wengi ambao wanasubiri tukio la kuja kwa Yesu mara ya pili wanapaswa kujiandaa sasa. Ukisubiri kengele, sauti imesikika, haya tokeni, ndipo ugundue kwamba una madhaifu yako yaache, hautaweza, hautaweza. Hatuwezi kuwa tayari kukutana na Bwana kwa kuamka wakati wa kilio. Yaani wengi sana wanasubiri kuja kwa Yesu mara ya pili, wanaiangalia kama tukio la watu wanaosubiria mwaka mpya, wale ambao Biblia hawaielewi. Kwa hiyo anakaa hapo, ajui kwamba jua limeshazama na siku imeshaanza. Anasubiri saa 6, anaangalia saa yake, anaangalia saa 4, anahesabu bado masaa machache, anaangalia kidogo, anasema zibaki dakika. Ikifika saa 6 kamili anaruka, anasema nimo. Na wengi wanadhani kwamba wataingia mbinguni, wataokolewa kwa kujiandaa baada ya kilio kwamba hayatokei tumlaki. Ngoja nikwambie, itakaposemwa, itakapotamkwa hayatokeni tumlaki, ni wakati wa kumlaki Bwana, sio wakati wa wewe kufanya marekebisho wala wewe kufanya matengenezo kama wengi wanavyodhani. Sikiliza, hatuwezi kumweka Yesu Kristo pembeni katika maisha yetu ya leo, alafu baadaye sasa tuje sasa tuinuliwe tuwe washirika naye mbinguni. Haiwezekani. Huwezi ukamweka Yesu pembeni leo Katika maisha ya kawaida haya ukamweka pembeni, katika mavazi, katika mwonekano, katika usemi wako, katika ibada zako, ukamweka Yesu pembeni, wakati unamngoja kwamba akija nitachangamka haraka haraka. Wakati nikiwa mtoto nikasomewa lile fungu kwamba njia inayoenda uzimani ni nyembamba. Nikasema mmemaliza haya mengine yote mnisomee, mimi nitakaa kimya, na Yesu akija sitafanya haraka kuangalia njia, nitatulia kwanza nione kwamba nyembamba ni ipi, alafu nikishaona hii hapa ndio nyembamba, sitafanya haraka kuifuata, nitakaa kwenye kwamba wanaopita wachache ni ipi. Nikasema si nimeshamaliza kwenda mbinguni, yaani nitakaa mkao, ila tokeni naangalia pana ni ipi, mimi nitapitia nyembamba yenye wachache, wala mimi sitaki habari zingine. Nikajifunza, sikiliza, leo hatuwezi kumweka Yesu pembeni. Yaani leo umemweka Yesu pembeni, kanisani sawa unakuja, makambi sawa unakuja, lakini umweke Yesu pembeni leo, alafu baadaye utegemee kwamba utainuliwa uwe mshirika pamoja naye mbinguni, haitawezekana. Twende mbele kidogo. Sikiliza. Mwandishi Ellen G. White anaandika kwenye kitabu cha Vielelezo vya Maisha ya Ushindi, ukurasa wa 411, anasema wale yani hawa wanawali wapumbavu, yani hawa hawawakilishi wale ambao sio kwamba ni wanafiki, sio kwamba hao watu hawajibiki kwa ukweli, lakini hawa wanasema kwamba waliamua kuona ukweli huo, lakini hawakuvutwa, yani hawakuvutwa kuamini ule ukweli. Na anasema hawakusalimisha maisha yao ili Roho Mtakatifu awatengeneze, awachonge, awafinyange, awafinyange. Hawakujisalimisha chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, japo walimngoja Bwana, walimngoja Kristo, lakini walimngoja kwa mtazamo wao. Hawakuwa na nafasi, hawakumwalika Roho Mtakatifu aingie ndani yao. Matokeo yake walibaki na mazoea. Ndio maana unaona wamechukua taa zao, wala hawana mafuta, hawana nini, na wanatembea na wanaenda. Hawakusema kwamba hawakujisalimisha, hawakujifungamanisha na Roho Mtakatifu. Anasema hawakuanguka juu ya mwamba, mwamba ambao ni Yesu Kristo. Na anasema hawakuruhusu asili yao ya zamani ya dhambi ivunjwe vunjwe. Yaani ameingia kanisani na tamaduni zake na mawazo yake na mauchafu yake yote na dhambi zote na kila aina ya uchafu. Hawakuanguka juu ya mwamba ili wavunjwe vunjwe, watengenezwe, wafae kwa ufalme wa mbinguni. Matokeo yake hawakuelewa kwamba Bwana harusi anakuja. Swali ambalo mchana leo nakuuliza, umeanguka juu ya mwamba? Je, utu wako wa kale umevunjwa? Anasema kwamba hili darasa hili linawakilisha wapumbavu wale ambao ni wana 10. Anasema kwamba hawa ni wale ambao walifanya kazi, lakini bahati mbaya they do not know God. Yaani hao walionekana kabisa wanafanya kazi, walionekana wanaimba, walionekana wana imani, lakini bahati mbaya hawakumjua Mungu. Hawakumjua Mungu. Na pasta siku ya amesoma na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee, ila hawa walingoja bila kumjua Mungu. Tutakapoendelea na hii somo utagundua hawakumjua. Anasema hawakusoma tabia yake, ile tabia ya Mungu hawakuisoma. They have not held communion with him. Hawakuwa na ushirika wowote, hawakushikamana wakati wowote na Mungu, ila walionekana wamekaa chini, walionekana.
Hivi hawakujifunza tabia ya Mungu na hawakuwa, nasema na hivyo sasa hawakuelewa kumwamini na hawakuelewa namna ya kumtazama Kristo ili waishi. Na changamoto ambayo leo inakumba waumini walio wengi, tulio wengi, ni dhambi hii ya wanawali wapumbavu. Utaziona hizi tunapoendelea katika hotuba hizi za mchana, utaziona maana Yesu lakini hawakushughulika hawa, lakini karaka walionekana wametulia, walionekana wako vizuri, lakini kumbe mbinguni walipoangalia hawakuona kwamba watu wameshikamana na Yesu. Habari njema ni hii, wewe mwenyewe unajifahamu, wewe mwenyewe unajielewa jinsi ambavyo ulivyo, umeshikamana na Yesu. Usijibu kwa haraka haraka, twende mbele kidogo. Anasema kwamba yani hawakuruhusu ile huduma waliofanya na Mungu ili iweze kuwasaidia wakae katika mkao wa kuokolewa. Mungu anatoa wito wa uamsho na matengenezo ya kiroho. Isipokuwa hili limefanyika, wale walio vuguvugu wataendelea katika chuki dhidi ya Bwana mpaka atakapowakataa kuwatambua kama watoto wake. Hiyo ni katika Selected Message ukurasa wa 127. Anasema hivi, wale ambao Mungu anatoa wito huo wasipokubali wanaume na wanawake wakafanya matengenezo, wakaendelea kuwa vuguvugu, wataendelea katika chuki dhidi ya Bwana mpaka atakapokataa kuwatambua. Na leo kama kuna kitu kinaendelea duniani hapa leo, tutaangalia hapa ambao wataenda mbinguni. Ila leo kuna vuguvugu la watu ambao wana mashaka na neno la Bwana na wanachipuka kila siku na kila asubuhi utawaona wanavyochipuka, akiamka, akilala, akiamka, oh, ni sawa na mama alivyosema kwamba tulikuwa tunasali nao hapa. Leo kwamba usiite jina la Mungu. Yaani sana wewe, kwani wewe kwa Kichaga Mungu unamhitaji? Kwa Kichaga Mungu anaitwaje? Eh? Eh? Sasa mimi sitaki nirudie nisije nikakosea. Hiyo hiyo aliyotamka pastor. Yaani mtu akwambia kwamba usitamke kwa lugha yako hiyo, uitamke yani kitu ni kile kile, lakini leo kwa sababu wengi hawaelewi, wamebaki na mashaka yale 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 yale. Yaani mtu anaibua kitu kadogo, anakasimamia. Shida sio hivyo. Vuguvugu. Vuguvugu. Na leo kama kuna changamoto, angalia, ni Ukristo wa uvuguvugu. Yaani haeleweki, ni Mkristo, ni mpagani, haeleweki. Anasema wataendelea katika chuki dhidi ya Bwana mpaka Bwana atakapokataa. Yaani wataonekana tu kama tunao, tunaimba nao, lakini kama hawatakubali kuacha uvuguvugu, tutaangalia hapo mbeleni. Anasema uamsho wenye utauwa wa kweli miongoni mwetu ni hitaji letu kuu na la haraka kuliko yote. Inatupasa kulifanya kuwa wajibu wetu wa kwanza kwa maungamo, unyenyekevu, toba na maombi ya dhati, ili kukamilisha masharti ambayo kwayo Mungu ameahidi kutupatia mibaraka yake. Ninaomba uelewe haya mambo haya. Maungamo, yaani uamsho wa kweli utajumuisha mambo yafuatayo: maungamo, unyenyekevu, toba na maombi ya dhati ili kukamilisha. Sasa kuna mambo ya msingi sana hapo uweze kuelewa. Tunapojiandaa kwamba Yesu anakuja kama moto wa kambi, unaosema kwamba jiandae anakuja, na ni kweli anakuja. Ni kweli anakuja. Siku moja nilikuwa naongea kwamba Bwana Yesu anakuja, anasema lakini na nyinyi acheni kudanganya watu. Hivi umewahi kuona mkanda ule wa Yesu? Akasema upi? Ule mkanda wa Yesu. Sasa nimewahi kuona, anasema hivi kile kichapo alichopata Yesu kile kichapo anaweza akarudi hapa. Oh, ninyi mnafanya mzaha. Kile kichapo hawezi kukanyaga hapa. Hawezi. Wewe nyie kaeni hapa. Hivi nyie mnafikiri jamaa wale jamaa walimtania eh? Alichezea kichapo cha kutosha, hawezi kurudi. Sasa Na utafiti, hawa watu wanaomngoja Bwana wanamngoja Bwana kwa nguvu ya ugali na maharage. Yaani akishashiba hapa, amekula wali, amekula maharage, amekula matembele, ameshashiba, anasema namngoja Bwana, haleluya, na ataimba sijui atakapokuja mchana au usiku, na anasema na kesha na kungojea. Ukija kufanya utafiti, wangapi wanaoomba? Wangapi wanaosoma neno? Wangapi wanaoshuhudia? Hakuna. Yaani unasema utamngoja Yesu kwa sababu umeshiba ugali maharage? Mlaini tutaona hapo mbeleni hapo. Huwezi ukamwona Bwana kwa ugali maharage. Maana mwingine yeye leo atafunga na kuomba, hana uhakika wa kula. Hapo atafunga na tena atamwambia, yaani pastor, na mazito sana, tuombe na wengine wote, wengine wote, wengine wote, wengine wote, kwa sababu ameona hana ada, na shule inafunguliwa. Anaona kwamba hivi utamngoja Yesu kwa nguvu hivi hivi, easy easy easy, chache hivi. Lakini anasema kwamba leo watu wangeona unyenyekevu na maombi ya dhati kukamilisha masharti. Tutaangalia somo hili tunavyoendelea. Anasema ikiwa kweli wakati umewadia kwa ajili ya matatizo ya kweli kufanyika, ni lazima sasa tukubali sisi wenyewe kuchukua hatua. Hatua zipi hizo? Hatua za unyenyekevu, hatua za maungamo, hatua za toba na hatua za maombi mengi, ili kwa neema ya Mungu atusaidie, atubadilishe, atutengeneze, tufae kwenye ufalme wa Mungu. Sikiliza Zaburi, Daudi yeye alivyoelewa anasema mambo haya. Zaburi 139 23 mpaka 24 anasema, E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Haleluya! Yaani leo waumini tungeelewa, tungefahamu, tungeamka katika usingizi wa kiroho. Ni sasa kila mtu angeomba ili ombi, E Bwana, uchunguze moyo wangu, ujue, unijaribu, uyajue mawazo yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Lakini bahati mbaya sana, bahati mbaya sana, Yesu anapokaribia kuja, ndipo wanaume wengi, ndipo wanawake wengi hawana habari na habari ya Bwana kuchunguza mioyo yao. Wanachojitahidi ni kumficha Bwana mioyo yao. Na ndipo tutaangalia katika masomo yanayofuata. Wengi leo hawati, sio kwamba unajua, si kwamba hautaingia mbinguni maana umechagua, ila umemruhusu Bwana achunguze moyo wako, maana yeye anayajua. Ila leo wengi sana amejitahidi sana, wanadamu wenzake wakishamchunguza na kumsifu, mtu amemaliza. Yaani yeye akishaimba hapo, amen, amen. Akishaimba hapo, akishaimba, Bwana umetubariki sana uimbaji wako, yaani ulipokuwa unaimba nikajisikia napaa kwenda mbinguni. Anasema amina. Yaani hapa ametulia. Lakini wakati huo huo ndani ya mioyo yake kuna vitu, kuna vitu, kuna vitu tutaviangalia, amevifungamanisha na kuvishikamanisha. Sasa hivi wapendwa ndugu zangu, Yesu anakuja. Ni wakati wa kumwambia Mungu, chunguza moyo wangu, maana wanijua. Ili sasa nini kifanyike? Ili aondoe makando kando, aondoe maudhaifu dhaifu, aondoe mambo yote ya ovyo, ili Kristo atawale katika maisha yako. Haitawezekana mpaka umegundua ni wakati wa kurudi na Bwana kuyachunguza mawazo yako. Sikiliza, kwa maombi na kwa kusoma neno kwa imani na kujiweka katika uwepo wake, anasema kwamba ule udhaifu wa mwanadamu, ule udhaifu wa mwanadamu ambao umekuwa ndani yako, ambayo imekuwa inapingana na mapenzi ya Mungu, anasema Kristo anaweza akakushika mkono. Kama utaamua kuwa na maombi ya dhati, utaamua Lakini leo kuna watu wanamngoja Yesu aje, lakini bado wameng'ang'ania. Anasema mimi dhambi yangu ni hii, dhambi yangu ni hii, dhambi yangu ni hii, dhambi yangu ni hii. Anasema kwamba tukiwa na Mungu hakuna tabia wala mazoea wala habari ya urahibu ambayo inaweza ikatushinda. Sikiliza, fanya mambo yafuatayo unapomngoja Bwana na haya yafanye kwa uaminifu. Namba moja, omba. Ombeni lolote mtakalo mtafanyiwa. Omba kwa imani, msihi Bwana akupatie uwezo wa kushinda dhambi. Haleluya. Akupatie uwezo wa kutambua alama za nyakati, akupatie uwezo na nguvu ya kuweza kutambua. Namba moja hiyo fanya. Namba mbili, amin ya hili kambi, mwelekeo wote wa uovu uliokuwa nao, mara baada ya kuomba na kuamini unabadili mwelekeo, mwelekeo ambao utakusaidia kuweza kushinda. Namba nne, namba nne, shirikiana na Mungu. Waebrania 12 fungu la 12. Ushirikiana na Mungu asubuhi na jioni na mchana na kila ule. Jishirikisha na Mungu kwa njia ya kuwa na maombi ya dhati, kwa kufanya matengenezo na kwa kufanya hayo yote tunaweza tukamfuata. Na hayo tukiyafanya, Kristo anapokuja tunaweza kumuona na kumpokea, tunaweza tukamfuata. Mchana wa leo tunapoendelea na makambi haya yanayoamsha hisia za ujio wa Yesu mara ya pili, leo Yesu akishuka, nini kitanizuia? Nini kitakuzuia usimuone? Maana sema jiweke tayari. Si kwamba ukashone suti, si kwamba ukashone shera, si kwamba ukafanya si nini, si kwamba ule vizuri unenepe maana anakuja, lakini nini? Ni kuweka mbali dhambi na wewe. Mchana wa leo Mungu atusaidie. Mchana wa leo Mungu atusaidie na Mungu atubariki, atusaidie. Tunapomngoja Bwana tunahitaji kujiandaa, na maandalizi yenyewe ni kuweka kila dhambi kando. Kesho mara baada ya utangulizi huu, kesho tutaanza kushika na tabia moja mara nyingine, ambapo hizo tabia ukiwa nazo huwezi kukanyaga makao ya amani. Wanaosema Mungu atusaidie, nyosha mkono wako. Simama tuombe. Simama tuombe. Baba yetu, Mungu wetu mwema, unakuja tena, unakuja kwa haraka, na neno lako liko wazi na maandiko yako yote yako wazi. Mchana wa leo kama tulivyo, tunajua mahali tulipopungua, lakini habari ni kwamba umekusudia kututengeneza, umekusudia kutufanya tufae kwa ajili ya ufalme wako wa mbinguni. Mfano huu wa wanawali 10 ni ushahidi mkubwa kabisa kwamba kama tutaendelea kuwa kanisani, kama tutaendelea kuimba, kama tutaendelea kuhubiri pasipo kufanya maungamo na toba ya kweli, tutapotea bila kukuona wewe. Tusaidie juma hili kuyasalimisha maisha yetu kwako, ili mara baada ya ili juma tukaandaliwe kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Tunapokwenda kwa pumziko mafupi mchana wa leo, amani yako na baraka zako ziende na kila mmoja wetu, na baadaye tena turudishe tena kwa ajili ya vipindi vinavyofuata kwa jina la Kristo, amina. Bwana atubariki. Amina.
Kama kondoo ndugu yangu, sisi sote tulipotea, hatukuwa na tumaini la uzima tena mwenzangu, lakini Yesu Bwana wetu akaja hapa duniani, damu yake na kifo chake ni gharama yetu. Usiku ule Usiku ule mtulivu, lakini watisha. Mwokozi anasononeka bustanini Getsemane. Dhambi zako nami mpendwa zilimwelemea, jasho la Mwokozi likawa kwa kweli matone ya damu. Dhambi zako nami mpendwa zilimwelemea.